Naongea nyinyi, naongea mpaka kuna muda najilaumu.
Umeona upendo kutoka kwa watoto ulivyokuwa ni mkubwa kwako?
Oh, this is huge love. Mimi mwenyewe sikuwa na expect hichi kitu. And nimeheshimu na hiyo inifanye nijione star, sio nilinge, nazidi kujituma, yani nataka siku mlango haufunguki baby. Watu waone nguvu ya mtu, waone ukubwa, waone up kweli. Unajua watoto usikute kwa waamini kama kweli kuna msosi hapa. Watu wanaahidi misosi wanaenda kwa watu marage. Sisi tunatoa msosi. Yaani ndio KFC, si hatukuhudumia, unahudumiwa na wale. Sisi tunahakikisha umefika na app. Ume request na umelipia, na kwa sisi tumekulipa miles zako. Sisi sio hatukutumii tu kama mtu download app yetu, unakuwa ni mteja wetu na pia tunakulipa kama ile sio kulipa, ni miles zinakuja asilimia. Ile unaweza kuitumia sasa, unaweza kuigeuza kwa pesa, vocha, kama mtu mwenye roho kama yangu ukatoa misaada, donation. Kuna vipengele vingi, kuna spin, kuna siku unaamka mtu una hata hela ya ku request hiyo farasi. Kuna ile spin and win tunayo pale, wewe jaribu bahati yako, ukishinda unaenda zako Kariakoo kununua vitumbua baby. Easy.
Kwa ambaye haja download application ya Farasi mpaka muda huu.
Anakosa utamu huyo, mnamuelezea wa nini? Mtu anakosa utamu unamwambia nini? Wewe angalia mimi tangu nimekuwa balozi wa farasi, naishi maisha mazuri. Hadi nataka nywele zifanane, hadi damu yangu natamani ya kijani. Yaani unaona ninavyosimamisha hivi nywele, nataka kama mimi yule farasi ndo niwe. Yaani life change, kwa sababu kampuni yenyewe haina njaa. Let me tell you, haina njaa ya kwamba tumuibie Mtanzania. Wao wametoka nje kuja kuinvest kwa Watanzania. Ili Watanzania kama tulikuwa tunafanywa mbambamba, tunagomewa gomewa, sasa hivi watu wanakuja kwamba sikiza ngwambie, tumia app, usitumie app, hela unapata. Yaani huku unaingiza hela pia. Sasa hivi vitu vimekuwa ni win-win situation. Yaani sikwambie mtu, hamna mtu atakutumia tu kitu chako kwa sababu umekileta. Sijui ndo hamna mtu anamsaidia mtu, tunasaidiana. So amejua huku hali ngumu ipo. Sisi tuna hali ngumu nyinyi. Wabongo tuna hali mbaya. Kuna muda unaamka vocha. Simu hizi iPhone unajua ukiamka kama una vocha inakuwa tochi eh. Unawasha tochi na kuzima, unawasha tochi, hamna pa kuingia. Kwa farasi unaingia kama una mali zako, mimi nikuonyeshe zangu. Mimi nikiamua kuzichange hizi unajua shilingi ngapi wewe? Wewe unataka chapati, wewe na buku 7 mimi hapa napata chips kuku na kombeje na soda juu. Wewe unanijua mimi naishi maisha magumu na nina farasi uwezi. Yaani hapa natumia tu, unahamisha kwenye app yako ya simu kule ya mtandao wote unaishi hizi hapa. Mimi sipendi kuongea bila proof wewe. Mimi sidanganyi. Na kamera zako zirekodi.
Waonyeshe kule.
Hii umeona?
Waonyeshe kule.
Hii ni 7192. Mimi nimekuwa balozi hata mwezi haujaisha jamani. 7,000 hii.
Hela nyingi sana.
Na sijasema sijatoa jasho, nimerequest gari na nimelilipia, naona huku mbona ananiwekea hela za nini zibalance. Kwa angalia, ninaamua kufanya muda wa maongezi, ninaamua niitoe mimi, ninaamua nifanye, yani hata niitumie tena kwenye safari yangu nyingine. So it's like kitu kizuri, hali ni ngumu. Vijana bado tunajituma, tunajitafuta na mizunguko haiishi. Tuna mizunguko kuliko inakwambia dunia yenyewe na muhimili wake. Yani tuna mizunguko kuliko muhimili na dunia yake. Yani tuna mizunguko. Kwa hiyo inabidi tupate app kama hizi affordable, nzuri na zinatoa mang'aung'au.